Okay, mtazamaji, tuko na Tunu, tuzungumzie mchezo ambao umemalizika Singida dhidi ya Simba Sports Club. Kwanza jicho lako lilikuwa wapi na mchezo umeutazama kama mchezo gani?
Mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu sana kiukweli, kwa hali tu ya kawaida na mtazamo tu wa kawaida. Mechi ilikuwa ngumu, Singida walijitahidi kwa nafasi zao, kwa maana ya kutumia nafasi vizuri, dakika zile ambazo walizitumia vizuri wakapata bao la awali kabisa ambalo tunaweza tukasema liliwavuruga kwa upande mmoja ama mwingine Simba. Lakini mwisho wa siku sasa bwana mpira una matokeo yake. Tunaweza tukasema matokeo inawezekana yakawa ya maajabu yake, kwa sababu tumeona dakika za jioni kabisa katika zile dakika 6 ambazo zimeongezwa, ndio Simba anakuja anasawazisha. Lakini kwa upande wa Simba unaweza ukapata maswali mengi sana kutokana tu na hali hii wanayoipitia. Yaani ndani ya dakika 90 wanashindwa kupata ushindi, lakini mwisho wa siku mchezo bwana unaambiwa mpaka kipenga cha mwisho kikilia ndipo mechi inakuwa imemalizika. Kwa hiyo tuwapongeze Simba, lakini kwa namna ambavyo nimepata nafasi ya kuzungumza na mtendaji mkuu wa klabu, inaonekana kuna mabadiliko makubwa sana ambayo wataenda kuyafanya kwa maana ya baadhi ya wachezaji kutoka na wengine kuingia. Kwa hiyo tusubiri tuone hayo mabadiliko yatakuwaje, lakini Simba kwa upande wao wanajitahidi, lakini sio Simba ile ambayo wengi wamezoea kuona mpira unatembea. Imeonekana kasi pia imepungua kwa kiasi kikubwa sana, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, matokeo yameenda namna hiyo.
Sawa, kuna swala ambalo wengi wamelijadili wakati mazoezi yanamalizika ya mwisho kabisa kuingia kucheza mchezo, ambapo ni Onyango pamoja na Kiombo ambao wao walicheza mchezo wa kwanza wa makundi, lakini leo wamechomolewa kwamba hawatacheza kwa sababu ni wachezaji wa Simba Sports Club. Hii imekaaje, tuizungumzie?
Sasa nakuwa nakosa majibu ya moja kwa moja kwa sababu wachezaji hao toka mwanzo wa mashindano wametumika. Sasa unapata ukakasi kidogo kuona kwenye hatua hii ya mwisho inakuwaje wachezaji hao wanashindwa kutumika. Na kiukweli ingetokea labda sintofahamu ya mechi hii kuharibika, sidhani kama ingekuwa ni jambo jema. Tunakosa mchezo mzuri kwa sababu kuna muda kidogo kama Singida walitaka kugomea mechi yenyewe pia. Kwa hiyo mambo kama haya kikweli yanatakiwa tu kuzungumzwa, na naamini hata shirikisho yenyewe la soka hapa visiwani Zanzibar waliliingilia kati na kuona sasa labda busara inatumika na ndipo labda mabadiliko hayo yakafanyika, wachezaji hawa hawakutumika. Lakini mwisho wa siku mpira kama mnajiamini inatakiwa tu muingie hivyo hivyo, yani mjiamini. Lakini sasa mkianza mambo kama haya, mwisho wa siku dakika za jioni kabisa watu wanasubiri kuona burudani, alafu mwisho wa siku vikosi vinaanza kubadilika tena. Kwa hiyo mwalimu pia naye anachanganyikiwa kwa namna kubwa sana, kwa sababu Singida wametoa vikosi viwili leo kama mmekuwa mashahidi. Kwa hiyo hiyo inavuruga kusema kweli, hata sisi wapenzi wa soka tunakuwa tunavurugikiwa, tunatamani kuona burudani, lakini mwisho wa siku watu wanavurugikiwa, inakuwa sasa haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo kama matatizo kama yanapojitokeza, mnatakiwa mzungumze mapema, muone mnayamaliza vipi, ili basi mkija kwenye michezo kama hii, kwa sababu mashindano ya Mapinduzi hapa Zanzibar ni mashindano makubwa sana. Kwa hiyo makosa kama haya yakijitokeza kidogo yanapunguza ile hadhi ya mashindano husika. Ni sawa sawa pia kwa upande wa waamuzi, wamelalamikiwa toka mwanzo wa mashindano mpaka mwisho tunamaliza mashindano. Na leo chupu chupu mwamuzi apigwe, lakini mwisho wa siku yes, amezongwa tu, sidhani kama amepigwa, kwa sababu nimejaribu kuuliza sema hajampiga, lakini bado inaleta sintofahamu au baya.
Hapi. Na ndio nitaka nikuulize huo. Sasa wewe unaonaje Tunu, ama waamuzi unaona wako sahihi?
Waamuzi kwani bara si ndio hayo hayo ndugu yangu, kila siku tunazungumzia waamuzi, waamuzi, waamuzi. Kwa hiyo Tanzania ndio hiyo hiyo, Tanzania Afrika ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo Zanzibar, Tanzania bara ndio hiyo hiyo, na waamuzi ndio wale wale. Matatizo yanajitokeza mengi mno mpaka mwisho wa siku sasa unashindwa hata uongee kitu gani kiukweli.
Na inashindikana paka kujua tatizo ni nini.
Tatizo ni nini? Lakini sasa ni kiwango tu, hamna kitu kingine.
Na viwango vya marefa.
Yes, ni viwango vya waamuzi, na ndio hicho ambacho kitu tunakipigia kelele kila siku. Waamuzi wetu viwango mtihani. Inawezekana mtu anajua sheria lakini kwa utashi wake anaamua kufanya tofauti.
Maana elimu inawezekana ndo ndogo.
Vyote vinaingia hapo, inawezekana ya.
Sawa. Na tuzungumzie penalty ya Kagere kwa sababu imeonekana kwa penalty ya kifundi kabisa. Lakini yani fortunate enough inakuwa sio goli. Yani swala ambalo kidogo tulilete mdomoni kwako tujue wewe ulikuwa uliliangaliaje ile penalty.
Mimi sijaielewa kusema kweli. Mimi kama mwandishi tu wa habari, kwa maana mtangazaji, sijaielewa kiukweli kilichofanyika pale. Mimi mwenyewe pia nilipata mshtuko. Ndio mpira. Sasa ndio ishatokea. Yaani sasa Simba hapo utaanza kuwalaumu Simba. Hauwezi kuwalaumu. Yaani ndio ishatokea, mchezaji amefanya hivyo, lakini kiukweli nilikuwa nimekaa na baadhi ya watu tukajaribu tu, unajua tena mashabiki wanavyokuwa wanazungumza, nasema hapa ingetokea basi hata angeupaisha. Walau tungesema hiyo inatokea kwa, lakini kidogo imeleta ukakasi kusema kweli. Yaani hiyo kibinadamu kabisa imeleta ukakasi. Sasa sijui alikuwa anafikiria na au alikuwa hajui afanye nini kwa wakati ule kama mchezaji. Unajua tena alikuwa amesha panic.
Washatoka mchezoni, yani ndio mtu unaweza ukaongea vitu vingi, lakini mwisho wa siku Kagere mwenyewe ndo anaweza akatueleza hilo, lakini ndio hivyo kaondoka, hatujaweza hata kupata nafasi ya kuzungumza na Singida ya.
Okay, Tunu, tumekuona mwanzo wa mashindano mpaka hatimaye tunaelekea mwisho. Unadhani hii fainali ya Simba na Mlandege itakuwa tamu kama mwaka jana ilivyokuwa Singida na Mlandege? Labda tuzungumze.
Mlandege bwana, wana kijiji chao na wana mipango yao, wana mambo yao. Yaani itokee vyovyote vile itakavyotokea, lakini wao wana mipango yao kama nyinyi mnavyojipanga, na wao pia wanajipanga kwa namna yao. Kwa hiyo fainali pia itakuwa ngumu. Hatuwezi kusema fainali itakuwa rahisi, tusubiri tu tuone kile ambacho kitajitokeza, lakini kiukweli kabisa haitakuwa rahisi. Simba wajipange kwa upande wao na Mlandege nao wajipange kwa upande wao, kwa sababu fainali ni fainali, na mpaka mtu anafika fainali ina maana kwamba naye pia ana uwezo wake. Haijalishi amefika namna gani, lakini amefika fainali ina maana ana uwezo wake, na ndio maana yuko pale. Kwa hiyo hauwezi kumdharau Mlandege, mabingwa watetezi hao, kumbuka waliweza kufanya hivyo msimu uliopita. Kwa hiyo hata msimu huu pia wanaweza wakafanikiwa kuchukua ile kombe, na Simba pia ana uwezo wa kufanya hivyo.
Ya, wakati huo ligi inabaki kwa magolikipa sasa, kwa sababu golikipa wa Mlandege umemshuhudia mwenyewe. Juzi nilikuwa nakuchungulia nikaona kabisa wewe mwenyewe unaona na kidako unasema huyu golikipa yupo. Na leo tena umemshuhudia golikipa wa Simba Sports Club Ali Salim. Ni golikipa ambaye kidogo unaona kabisa ni jicho lingine. Ama magolikipa tunaonaje sasa hiyo finali itakuwa design gani?
Ndio kama nilivyosema, fainali itakuwa nzuri na makipa wameonyesha uwezo wao kusema kweli, kwa sababu tumeona kilichotokea. Kama ni kuokoa penalty wamejitahidi kuokoa kwa aina yake, lakini mwisho wa siku Simba ndo wamefanikiwa. I mean kwenye hii fainali nilikuwa nazungumzia kwa makipa wa hawa ambao tumewashuhudia leo, lakini kwa upande wa Mlandege kipa mzuri, unaona kabisa ni kwamba kipa ana ule ukipa, ana kila character ya kuitwa goalkeeper. Kwa hiyo amejitahidi kwa nafasi yake, kwa hiyo itakuwa ni fainali nzuri kusema kweli. Yeah.
Tunu, kwa kumalizia kabisa haya mashindano naona bado kuna kucheza kwa majina, kwa maana ya kwamba wachezaji wenye majina watapata wana nafasi uwanjani kwa mashindano ulivyoyaona kwamba fulani jina lake ni kubwa ameperform kwa kiwango chake, ama umeona ni kama mpira umechezwa kulingana na kujituma tu?
Kujituma, lakini pia unaweza ukasema kwa majina, anyways mwalimu ndo anajua zaidi, lakini mwisho wa siku tunaona kile ambacho kinatokea. Mtu unaweza ukapewa nafasi lakini usiperform vile ambavyo inatakiwa, hususan kwa wachezaji wa Simba ambao wengi ndio wanawafahamu, wanaona performance yao namna ambavyo ipo. Kwa hiyo yes, mchezaji unapopewa nafasi ya kuitumikia timu yako, hakikisha unaonyesha kitu, kwa sababu kama mchezaji kama Fabrice Ngoma amekuwa man of the match takriban mara mbili katika mashindano haya. Ukija kama Israel Patrick Mwenda kama mchezaji ameonyesha kwamba yani Mohamed Hussein Tshabalala hayupo, lakini hakuna kitu chochote ambacho kimepungua. Yani unaona kabisa kwamba improvement imeonekana kwa mchezaji kama Israel Mwenda. Kwa hiyo ni hivyo, yani mchezaji unapata nafasi basi onesha kitu. Kwa hiyo yeah, mimi naamini iko hivyo.
Sawa, kwa hiyo tutegemee sasa Tunu saizi anaenda kuambia, maanake huwa kwenye kipindi kuna katabia mnasema fulani sasa wapishe kidogo, Manula ampishe sasa Ally Salim.
Ndio hilo sasa linabaki kwenye benchi la ufundi kusema kweli. Siwezi kutia neno hapo, lakini ile kusema kazini kwako kuna kazi.
Tunazungumzia macho yako yameona Tunu.
Macho yanaona, lakini pia kuna jicho zaidi la kiufundi la mwalimu. Sijui kama wananielewa. Kwa hiyo mimi naweza nikaona kwamba kila mmoja ana, na ukiangalia kwenye mashindano ya Mapinduzi makipa wamerotate. Ayub Blackred amepata nafasi, lakini amekuja Ali Salim pia amepata nafasi. Kwa hiyo mechi ya kwanza anacheza huyu, ya pili anaingia huyu, ya tatu anaingia huyu, na leo hii tumeona Ali Salim amepata nafasi na ameonyesha uwezo wake kama mchezaji. Kwa hiyo ndio hivyo, Ayub Blackred ameshindwa kupata nafasi, huwezi kujua fainali. Anaweza kapangwa Ayub Blackred ama la, kwa sababu nusu fainali, I mean, yes, mchezo huu Ali Salim ameonyesha jambo zito, wanaweza wakampanga pia fainali. Kwa hiyo mimi nadhani kila mchezaji ana nafasi yake. Aishi Manula huwezi kusema ni goalkeeper mbaya, hapana, bado ana nafasi yake kama Manula, na naamini ndio namba 1 wa Simba mpaka sasa. Kwa hiyo tuachie walimu wafanye kazi yao ya.
Sasa shukrani Tunu.
Shukrani sana ndugu zangu.